Lengo kuu la kuanzishwa kwa mashindano haya ilikuwa ni kuibua vipaji katika maeneo yetu ya wilaya ya Muleba pamoja na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Kwa kweli tumefanikiwa kwa sababu tokea mashindano haya yaanze mwaka wa 9 sasa, ni wachezaji wengi wameshiriki mashindano haya, wako ligi za juu. Tuna mifano ambayo iko hai. Kuna mchezaji ambaye anacheza Kagera Sugar anaitwa Datius Peter, amepitia kwenye mashindano haya, ni mwenyeji wa huku lakini pia amecheza mashindano haya, na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote, lakini wamepitia hapa na tayari wako madaraja ya juu, na tunategemea kadiri mashindano yanavyozidi kuenda tutazidi kupata wachezaji wengi zaidi ambao wataweza kushiriki ligi kubwa. Ndani ya mwaka huu mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 2 cash, shilingi milioni 2, atapata jezi pea moja, atapata mpira mmoja. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1, atapata seti ya jezi na mpira mmoja. Na mshindi wa tatu atapata 500,000, seti ya jezi pamoja na mpira mmoja. Lakini pia kutakuwa na zawadi kwa ajili ya mchezaji bora, mfungaji bora na kipa bora.
Hivyo hivyo vijana hawa wanategemea kwamba wakionyesha vipaji vyao mwisho wa siku waone matokeo. Na mimi nasema kwamba ile krimu ile wanaonekana ni wazuri, tusiwaache wakalemaa majumbani, tuwakeep busy kwa mazoezi, tuwapambanishe na watu wengine ili kilicho bora kiweze kuonekana. Na sisi tunasema hapa kuna maombi pia ya uwanja. Uwanja huu niseme utatengenezwa na sisi Wanamuleba wote kwa pamoja kama familia kwa namna yote ile, na mimi nitakuwa nambari moja kuchangia kutengeneza uwanja huu ili utengenezeke. Huu uwanja sio wa Bwana Muhalila. Matumizi yake ya uwanja huu ni jamii nzima ya sisi Wanamuleba. Kwa hiki kinachofanyika ni kikubwa, ni kizuri, pamoja na juhudi nyingine ambazo zinaweza zikaingizwa hapa, lakini lazima sisi wenyewe kama wananchi tuoneshe nguvu zetu hapa za kutengeneza uwanja huu. Kwenye mashindano mengine hapa pawe na sura tofauti, kwamba Wanamuleba wakiamua jambo lao wanaweza.
Kama vijana wazawa wa kijiji hicho ambacho tunahitaji kukuza vipaji vya timu hiyo. Tunahitaji angalau misimu miwili ambayo tumeshiriki ligi hizi kutoka Mia Mia mpaka hii Muhalila ambayo ni timu zawa, watoto wazawa wa timu hiyo. Tunahitaji kukuza vipaji, lakini tuna changamoto za viwanja. Maana unakuta sana sana tunatumia viwanja vya shule, mara nyingine unakuta changamoto za kwamba kiwanja muda kinatumika, muda wahitaji mkitumie.
Ni mara ya kwanza tunaenda kushiriki mashindano haya, lakini ukija kuangalia changamoto ambayo inatukumba sana ni ile tuseme media ambayo inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufika katika mazingira haya ambayo inaweza kusababisha nini tuweze kufahamika sehemu mbalimbali, lakini ndio changamoto ambayo inatukabili. Lakini ukiangalia changamoto ya uwanja pili na mazingira yalivyo, ndio hali halisi, huwezi kufanyaje, huwezi kubeni sehemu zote, lakini ndio changamoto hivyo hivyo tunakabiliana nazo. Mungu akisaidia popote tunapofikia ndio hivyo hivyo tutaendelea na mashindano.
Kwa maana ya muasisi wa mashindano ambaye pia ndio mwandaaji Wakili Muhalila. Nimesikia kwenye risala akizungumzia moja kati ya sababu kubwa ni kuwapa platform vijana kuweza kuonyesha uwezo wao ili watoke hapa waende sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la vijana ambao ndio walengwa kuona umuhimu wa hili jambo na kucheza kwenye mashindano haya ambayo yanahudhuriwa na watu wengi, media nyingi. Kwa yule ambaye anafanya vizuri, mpira unacheza sehemu ya wazi, kila mtu anaona, ni rahisi sana kuwa recommended sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ambacho mimi ningependa kutoa kama ushauri, hauwezi ukatoboa siku ya mwisho ya mtihani. Hata ukiwa shuleni ni lazima ufanye prep, ufanye maandalizi ili siku ya mtihani uenjoy kufanya mtihani. Lakini usipojiandaa siku ya mtihani utakuwa kwenye wakati mgumu mno na ni ngumu sana kufaulu. Kwa hiyo kwa dhana hiyo hiyo, vijana ambao wanashiriki kwenye mashindano haya, nafikiri ratiba inajulikana. Hii ni Novemba, yanafanyika kila mwaka Novemba kuelekea Disemba kwenye wakati kuelekea mwisho kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka. Kuanzia Januari mpaka Oktoba vijana wafanye mazoezi, wajiandae, wawe sawa sawa. Mashindano yanapokuja kama hivi unakuta tayari wamejiandaa. Hiyo nimeona changamoto kwa baadhi ya wengi ambao wanacheza hapa, wanaonekana yani baada ya mashindano kutangaza ndo wamekuja kucheza moja kwa moja. Wanaonekana na wachezaji wazuri lakini hawana mazoezi, hawana maandalizi.
Sifa ya pili ni mpambaji na mwandaaji, mpishi wa keki, lakini vile anapamba maharusi.
Yuko sawa, anapendeza kweli kweli,